Disemba 11, 2016. Gazeti la Habari Leo likiandika Dangote afunguka, likiwa na habari picha ikionyesha Rais John Magufuli akimsindikiza mmiliki wa kiwanda cha saruji cha Dangote kilichopo Mtwara, Alhaji Aliko Dangote, Ikulu Dar es Salaam jana. Habari hii ikiendelea zaidi katika ukurasa wa pili ambapo inasema hatimaye Rais John Magufuli ameweka bayana ukweli juu ya uwekezaji wa kiwanda cha saruji cha Dangote mkoani Mtwara na kusema wapiga dili walitaka kujinufaisha kupitia mradi huo, lakini mbinu zao zimeshindwa na sasa waliotaka kukwamisha watakiona cha moto. Habari nyingine wanaozungusha wekezaji kukiona ni kauli ya Samia. Gazeti la Mzalendo likiandika sakata la Dangote mazito yaibuka yabainika, ulikuwa ni mchezo wa piga dili, mwenyewe awakana aleta malori mapya 600. Lowassa achochea mpasuko wa CUF. Lakini habari nyingine mambo mazuri yanakaribia ni kauli ya Samia na kamati kuu kukutana leo. Ni kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM inakutana leo. Taarifa ya CCM ilisema kikao cha kamati kuu kitafanyika kwa siku mbili. Ni gazeti la Mzalendo. Gazeti la Jambo Leo likiandika vihunzi 9 vilivyomzuia Lowassa urais 2015. Habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani. Wanaonyimwa unyumba watakiwa kushtaki polisi. Ni wanandoa wanaonyimwa unyumba na wenza wao wametakiwa kwenda kushtaki katika dawati la jinsia lililoanzishwa katika vituo mbalimbali vya polisi ili wapatie ufumbuzi wa changamoto hiyo. Na hapa ikionyesha Dangote akutana na Magufuli akata mzizi wa fitina. Samia ataka taasisi za kupambana na rushwa kujichunguza zenyewe. Ni makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametaka taasisi zinazoshughulikia maadili, uwajibikaji na haki za binadamu. Habari hii ikiendelea zaidi katika kurasa za pili. Alisema hayo jana kwenye maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu yalikuwa na kauli mbiu kujenga na kukuza maadili, haki ya binadamu, uwajibikaji, utawala bora na mapambano dhidi ya rushwa. Msomi ataja sifa wateule wapya CCM. Tuangazie basi kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Sport nikianza nalo likiandika Wazanzibari no maise, Lwandamina awa mdogo kama Pilton da. Omoge anacheka Moro, Ibrahimovic achimba mkwara, kocha JKU aipasua Yanga, Simba mwisho wa ubishi. Kurasa za nyuma Sport Starehe likiandika tukae juu, Cristiano Ronaldo tajiri. Gazeti la Sport Leo likiandika kipa Mghana Mido mpya ajibu raha Simba, kocha Yanga afumua kikosi, Arsenal yakaa penyewe patamu. Unajua kwa nini panaitwa kwa bibi Nyau? Swali likiulizwa. Ndevu za wachezaji Small Simba zilikuwa kivutio Mombasa. Gazeti ile la Sport Leo kurasa za nyuma likiandika Origi adai kuzitosa Man U na Bayern. Arsenal yakaa penyewe patamu ikiendelea huku katika kurasa zake za nyuma, lakini usajili wa Firmino ulimshangaza Klopp. Gazeti la Jambo Leo likiandika Lwandamina aanza kwa kipigo Yanga. Gazeti la Mzalendo likiandika nayo habari hii ya Lwandamina aangukia pua, achezesha Yanga vikosi viwili anyukwa. Wenger asema Sanchez kama Thierry Henry. Ni Simba na Azam fainali chini ya miaka 20. Gazeti la Habari Leo likiandika Mbeya yatoa ubingwa kikapu taifa, na habari ya Lwandamina ikiwepo hapa. Habari nyingine, Simba Azam kuonyeshana kazi fainali ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Simba kusuka au kunyoa leo. Ndivyo ninavyohitimisha dondoo za magazeti katika awamu hii ya kwanza. Ni kurejeshe kwako Gabriel.